Umefuata nini?
Mumeo, kwani huyu nani?
Nani mumeo? Nimesema ondoka. Kitu ambacho nataka nikwambie, kitu ambacho ukielewe kabisa kwenye akili yako na ikuingie. Naomba uondoke na sitokuhitaji hapa ndani. Na sio ndani tu, hata kuona sura yako pia sitohitaji kuona.
Moyo, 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 moyo ajabu, moyo ajabu, moyo, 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 moyo ajabu, moyo ajabu. Mie samaki baharini, machozi yangu yanakwenda na maji. Unipende kwa nini? Nimeinvest umekula mtaji. Sawa, siwezi sema ya kwako, maana huwa yangu siri. Tukiacha watoto, kuna moja nafikiri inaniuma sana, yanachoma. Tatizo moyo, ukishapenda unaamini, hata ukisalitiwa ngumu kufanya maamuzi. Moyo, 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 moyo ajabu, moyo ajabu, moyo, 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 moyo. Mwenzangu ulipanga mazito, mazito, kumbe ule mwanzo uliupanga na mwisho zilikuwa hasira, aibu imekuwa maficho.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa.
So niende wapi?
Tafadhali jaribu tena baadaye.
Maana Tanzania
The number you're calling is busy. Please try again later. Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is busy. Please try again later. Namba unayopiga.
Wewe mbwa wewe, kinachokusababisha unipigie simu tena ni nini? Nimekublock bado unaendelea kunipigia. Hebu niache wewe, mimi nakula maisha na mpenzi wangu, afu sitaki usumbufu. Unapoiona hii namba naomba ufute, usije ukanitafuta kwenye maisha yako yote. Yaani sahau kuhusu mimi na sitaki unitafute, sijui umenielewa?
Moyo, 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 moyo ajabu, moyo ajabu, Kwa nini nimeinvest, umekula mtaji? Sawa, siwezi sema ya kwako, maana huwa yangu siri. Tukiacha watoto, kuna moja nafikiri inaniuma sana, yanachoma. Tatizo moyo, ukishapenda unaamini, hata ukisalitiwa ngumu kufanya maamuzi. Moyo, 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 moyo ajabu, moyo ajabu, moyo, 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 moyo. Mwenzangu ulipanga mazito, mazito, kumbe ule mwanzo uliupanga na mwisho, zilikuwa hasira, aibu imekuwa maficho. Songende wapi wapi, maana hata mzazi ameshakukana, zilikuwa hasira, aibu imekuwa maficho. Iwaze kesho, wewe ndo mama ya wanangu, haya mateso yanutafuna moyo wangu. Tatizo moyo, ukishapenda unaamini, hata ukisalitiwa ngumu kufanya maamuzi. Moyo, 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 moyo ajabu, moyo ajabu, moyo, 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 moyo ajabu, moyo ajabu.
Jana mimi nimechota.
Ha, unanibishia mimi hadi kaka yako. Ah, wewe kwa mtoto sasa hivi umekua.
Ndio. Jana mimi nimechota hadi saa 1 imenikuta kisimani.
Hii. Sasa nani hapo? Unaona uwanja wote nimefagia mimi, wote nimefagia mimi.
Kwa hiyo sasa kama umefagia.
Nimeosha vyombo, nimefagia. Unaona pale, unaona mikuni yote nimejaza mimi, nimeenda porini. Alafu kuchota maji tu ngumu.
Ndio, mimi nishachota maji.
Ha?
Zamu yako.
Kweli wewe, mimi kila kuchota maji auli augusi.
Nala.
Eti nala, wewe kweli mtoto si mtoto wa nchi gani?
Wewe unatakaje? Lione ka zombi.
Hii. Wewe.
Mimi nimechota maji saa 1 amenikuta kule kisimani. Wewe umekalisha tu kichwa chako angalia TV.
Sasa angalau una mikuni yote niliyojaza mimi, wewe unaweza kujaza mikuni ile?
Ndio.
Ndio, unasema tu.
Lione. Afu wewe unaniuze.
Nakuuzi.
Ndio.
Kachote maji.
Sichoti.
Sibi dada aje namwambia.
Mwambie namuogopa.
Kachote maji.
Mwambie.
Dogo kachote maji.
Mimi sichoti.
Kachote maji.
Wewe jana ulichota maji?
Hii, mbona mbishe?
Lione.
Mimi nasema mama sijui kakokota wapi, aniko kwenda hospitali anaenda kufuata tena kabadilishiwa.
Choka panzi.
Kwa kwanza kasi yenyewe hatujafanana. Unaona mimi nywele zangu na nywele zako wewe. Wenza nywele laini mtoto. Kachote maji.
Sichoti. Wewe kabila gani?
Mimi Msukuma.
Cha kibaya.
OG, Msukuma OG, OG, OG.
Serikali imetumwa.
Ya sasa huko hujazoea Msukuma.
Sichoti maji.
Wewe Mpemba kabisa kula urojo wewe.
Mimi sichoti maji.
Kazi kazi, unajua nimefagia, nimeosha vyombo, nimeenda porini kule kukata mikuni, fanya nini?
Bibi yako alikuwa Kigoma huko. Uniambiaje?
Hey, kweli da.
Wewe nini?
Wewe kachote maji.
Sichoti maji. Fuata maji mwenyewe.
Da.
Ah. Vijana hawa vipi?
Shikamoo kaka.
Shikamoo.
Marhaba, marhaba.
Mchukue kaka mzigo mbona kwa mbishi.
Vipi dada yenu yupo?
Dada yupo. Pokea. Yupo.
Yupo?
Dada. Dada.
Dada. Kaka kaka.
Hey, wow. Ni kaka hilo.
Haya dada huyo.
Shikamoo.
Marhaba. Haya vipi?
Poa za huko mjini.
Bwana ni nzuri dadangu. Naona unazidi kunawiri, yani dada kijiji kimekupenda.
Ah, wapi kaka yangu, hali jua kali, tunapigwa lijua mapalizi na nazi kama unavyoziona tumetoka kuzitoa.
Ah, wapi wewe? Naona nazi nyingi, matunda matunda nini, mafenesi, na mifanya mnazidi kunawiri. Naona vijana nao wanazidi kukua kama uyoga.
Hawa. Ah, kakaangu wewe ndio nakuona umezidi kupendeza.
Hey, yani
Hadi umesuka sijui tu nini, utu sijui tu nywele.
we acha mambo ya mjini dada yangu, usiwajua tena huko unaenda na mwili wako akili utazikuta huko huko.
Ha? Kweli hayo?
Kabisa yani dada yangu.
Kaka, hivi lile limsanii ni nani lile? Wanaliita sijui Lisandro. Nalipendaga lile.
Lisantulo?
Lidada nalipendaga kweli lile. Yaani naigizaga sijui na Suzi.
Dadangu wewe, yani wewe. Yule haitwi Lisandro, yule anaitwa Sandra.
Sasa unajua kusoma kwenyewe tumekomea la pili.
Ah, issue sio kusoma, tatizo wewe bado unaweka ukabila ndani yani.
Hamna hivyo kaka.
Dadangu utandawazi, ila nitakuchukua nikupeleke mjini ukaone nyumba zilivyobebana. Yani tatizo lako wewe dada bwana, sijui ushamba utakuisha lini.
Ha.
Yani hata siku moja basi nitakuchukua twende wote mjini.
Sasa mimi ushamba ambapo umeona nimejipaka malipstiki hapa.
Sasa hizo si nani tu za kuta pia umepaka rangi ya ubuyu dadangu. Maana pia wewe ueleweki. Haya sasa.
Aya, karibu kwenu hapa, maana tangia wazazi wetu wafariki ndio kwanza unatokea sasa hivi.
Karibu. Amna, mimi nakujitafuta dadangu.
Sijui una mashida gani?
Wewe mwenyewe unajua dadangu.
Hata kusema ujeko na liwifi huko hamna.
Ah, wewe acha tutazungumza tu, mambo ni mengi.
Ah, karibu humu ndani sasa.
Haya, asante.
Haya.
Asante sana.
Liga Juma.
Asubuhi.
Salama, shikamo.
Marahaba. Haya vipi?
Safi.
Ah, naona jiwanja likubwa, fagio dogo.
Sasa kakaangu, nitafanyaje sasa kwa sababu haya ndio mafagio ya huku kijijini.
Du, kweli. Hasa kwa staili dadangu, si utapinda mgongo wewe.
Ah, tumeshakazoea.
Vipi hawa wako wapi?
Yaani kaka bwana, yaani wewe hujui kwamba umeniachia likituko hapa. Yaani hapo umeniachia lizigo. Unawategemea wale, nishakawazoea hao, sijui wameenda kwenye machungwa, sijui kwenye mamiwa huko au kwenye mapera. Hata sielewi ameenda wapi.
Ina maana ndo maisha mnayoishi. Kuchota maji uchote wewe, wapikia wapikie, na pia hata uwanja ufagie, wakati ni kazi zao ndogo ndogo ndio kwa kusaidia dadangu.
Sasa utayafanyaje? Ndio mandugu yangu, utayafanyaje?
Basi sawa, raundi hii lazima watanyooka tu.
Haya, bila umeshakuja mbabe wao.
Wewe wala usijali, hilo niachie mimi.
Haya bwana, ngoja mimi niendelee na usafi hapa.
Shikamoo kaka.
Marahaba, vipi?
Fresh.
Ah, unatoka wapi?
Shambani hapa kulima.
Wewe umeenda kulima saa ngapi? Majembe yote hapo ndani huko. Umeenda kulima saa ngapi? Alafu hiyo tabia zenu hizo mnazoenda nazo hizo uziangalie. Huo mwenzako yuko wapi kwanza?
Mwenzangu sasa hivi akiamka tu aenda bondeni kuvua, ashakuwa mvuvi.
Kishakuwa mvuvi na akiamka anaenda kuvua. Kwa hiyo nyinyi kazi za humu ndani hamtaki. Na asubuhi dada yenu anaamka anafanya, anaosha vyombo, anafagia yeye, aenda akachote maji, pia bado amipikie. Nyie mnazurura tu mnavyojisikia nyie. Sasa nisikilize. Ili mradi tuwe sawa mimi na wewe. Kwanza hapa atakuwa ndo kachote maji, ujaze ndoo zote mle ndani.
Du kaka.
Sio du kaka. Nimemaanisha. Naomba nitokee hapa. Hem, toka hapa. Hebu ondoka. Umesema yaani wewe na nyie mtanyooka safari hii. Tena tu wapumbavu nyie. Kama mshamzoea dada yenu, sio mimi. Mbulukenge nyie.
Hodi. Karibu. Ah, kumbe upo.
Aduh, bobo.
Unaingia na viatu. Wako
Itu jalan sekali dah.